Saa 2:20 kwa mara nyingine na kusabahi popote ulipo kando ya ufukwe mzima wa Bahari Hindu katika kanda hii iliyoko mashariki mwa Afrika. Ni mada ya siku awamu ya kwanza, kauli yako ndani ya Radio Salaam, ukiwa nami Omar Abudi. Karibu sana Ahmed Bashir, shule kongwe, sauti ya dhahabu.
Naam, shukran sana msikilizaji wa 90.7 Radio Salaam. Tarehe 7 Jumatatu nyingine tunakutana katika makala nyingine ya kipindi cha Kauli Yako. Niite Ahmed Bashir kwa pamoja mpaka pale saa 4 za asubuhi. Ndani ya mada ya siku tunaye mgeni studio, nitakujuza katika muda usiokuwa mrefu.
Habari za safari?
Salama kabisa, alhamdulillah. Wala
Ulikula nyama mara ngapi ulipokuwa safari?
niliogopa nyama ya punda.
Kwa manake vichwani mwao, ikiwa tunaye mgeni ndani ya studio, waziri wa utalii aliye pia mbunge wa eneo bunge la Mvita, Mheshimiwa Najib Muhammad Balala, katika Jumatatu hii ya leo kuweza kukuletea wewe masala yanayozidi kuendelea kushuhudiwa na kuchipuka katika nyanja ya uongozi, katika nyanja za kisiasa pamoja na za kimaendeleo. Karibu sana mbunge wa Mvita Najib Balala katika studio za Radio Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi Omar Aboud na Ahmed Bashir kuwa mara nyingine hapa kwenye studio yetu na pia kuzungumza na wananchi wetu wa eneo letu la Pwani na pia juu ya mambo yetu ya nchi ambayo yanaendelea.
Naam, bila shaka msikilizaji, hayawi hayawi huwa bila shaka moja kwa moja tumeweza kumtambua mgeni wetu ambaye tuko naye ndani ya studio, Mheshimiwa Najib Balala ambaye kama alivyokueleza mwenzangu ni mbunge wa eneo bunge la Mvita na vile vile ni waziri wa utalii. Karibu sana ndani ya studio za Radio Salaam, na moja kwa moja mheshimiwa, labda tufungue tu kwa kuanza mashinani.
Naam.
Kabla kuja kuangalia katika wadhifa wako wa kitaifa kama waziri wa utalii.
Naam.
Tukiangalia tu maendeleo mashinani kwa sasa tukiangalia tatizo ambalo limeweza kuibuka ni kwamba watu wanalalamika huku na kule, wengine wanatoa lawama wakidai kwamba labda hatujafanywa hivi, hatujafanywa hivi.
Naam.
Labda kwa kifupi ukiweza kuelezea mipangilio katika mwaka huu wa 2011 katika miradi ya CDF, labda umetarajia kupanga yapi na yapi?
Kwa kweli itabidi tutaweza kufanya kila juhudi ambayo tunavyoweza, lakini hatuwezi kukamilisha matakwa ya kila mmoja, lakini tunafanya bidii. Sisi kama watumishi wa wananchi ni lazima kuwahudumia wananchi na pia kusikia malalamiko yao, na pia tumesikia mambo mengi, lakini la muhimu jua hii mwaka mmoja ambao tumepangia mwaka 2010 na 2011, miradi ambayo ni ya muhimu sana ni mradi ambao ni za shule. Shule mbili za sekondari tunajenga. Shule ya kwanza ni Makande Girls Secondary School hapo Shimanzi. Shule ya pili ni Makupa Boys Secondary School hapo Makupa Kingorani. Kwa hivyo hizi ni shule za muhimu sana. Hapo awali kwenye miaka mitano iliyopita tumejenga Sheikh Abdullah Al-Farsi Girls Secondary School hapo Tomboya ama Central Girls ama tuseme Tononoka, na shule nyingine ni Mvita Boys Secondary School. Na hizi shule mbili ambazo zimeweza kukamilika ambao ni Mvita Boys na Sheikh Abdullah Al-Farsi, mwaka jana waliketi mtihani wa kidato cha 4. Tunatarajia mwezi huu tutatangaziwa matokeo ya mtihani huo. Tunatarajia kuwa watoto wetu wamefanya bidii. Tumetia mkazo pamoja na walimu wakuu wa shule hiyo na Board of Governors, na wameniahidi kuwa watapeleka watoto wengi sekondari. Unajua kuwa idadi ya watu wengi sisi Waislamu na wa Pwani hatufikishi idadi kubwa ya kupeleka watu kule university. Nimewapa kuwapa motisho hizi skuli zangu nne na kusema kuwa watakayokupeleka vijana angalau 15 kwenye vyuo vikuu vyetu vya Kenya tutaweza kuwatuza na basi la skuli, na hiyo basi itatumika kwa skuli zote, si kwa skuli moja, lakini itakuwa iko kwenye skuli hiyo. Kwa hivyo ni mojawapo ya kusema ni motivation ya kusema kuwa njia ya watu skuli, walimu, board of governors na wanafunzi kutia ghera na kusema kuwa wanataka kutokea number 1 na kupata kupeleka wanafunzi kule university. Lakini hizi shule mbili ambazo tunazijenga sasa itakuwa ni shule za zitakamilisha shule 6 za sekondari tangu mimi niingie kwenye wadhifa wa ubunge wa hapa Mvita. Alhamdulillah, kwa sababu tumeona kuwa kuna elimu ya bure ya primary school na pia watoto wetu wameanza kurudi mashuleni. Ikiwa hatuna Secondary school ya kuchukua watoto wa primary school, itakuwa ni shida ya kuweza kufundisha watoto wetu kufika university na kupata shahada za maana za kupata makazi ya maana. Kwa hivyo mimi ni imani yangu kuwa hizi shule kwenye miezi miwili zilizobaki zitaweza kukamilika. Tutaanza kuchukua watoto wa sekondari kwenye shule hizi mpya, Makupa Boys Secondary School na Makande Girls Secondary School, tangu mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 3 ndio klasi zitaanza. Tutachukua wale waliomaliza standard 8. Kwa hivyo watu wote wajiandikishe kwenye shule ya Mvita Boys Secondary School ambao wanataka hizi shule mpya ya kuweza kuingia na kufanya kazi. Marks ambao serikali imetuwekea ni marks 300 ya kuweza kuangalia kwa hizi shule zimekuwa centers of excellence na tuweze tupeane huduma ambayo inahitajika hapa Mvita.
Ikiwa ni saa 2:27 ni saa za mji mtakatifu wa Maka sawia na saa za Afrika ya Mashariki. Iwapo basi msikilizaji unaelekea jijini Nairobi Jumatatu ya leo, tayari Ahmed Bashir na JK Makanaki kutoka Radio Salaam wamepata kuonja uhondo wa Nomad Palace Hotel iliyoko jijini Nairobi, kwani walikuwa wanalala huko kuanzia siku ya Jumatatu hadi Alhamisi walipoweza tena kuabiri ndege na kurudi katika jiji la Mombasa. Lakini uzuri ulioko pale, Ahmed Bashir, hebu wape masala ya Nomad Palace Hotel.
Naam.
Jamaa nadhani pengine sisi ni kwa raha zilipo kujishuhudia
Ngumu kuelezea hata saa zingine. Inabidi ufike uweze kujionea mwenyewe. Kilichofurahia ni kwamba nafungua laptop saa hiyo unaanza kusafu, alafu speed ya juu kabisa.
bure bilashi,
Bure bilashi, hakuna cha kulizwa wala nini. Alafu flat screen kubwa kabisa, mzozo uteuzi nilikuwa nauangalia vizuri bila matatizo, na hama channel hii inaenda hii shwari kabisa.
masala ya
Hakuna baridi, na vile Nairobi unajua kuna ubaridi, hakuna baridi. Maji tena ndo hayo kabisa. Una mix moto na baridi kadri unavyopendelea.
mambo yanakuwa shwari.
Shwari kabisa kusema kweli, lakini nilichofurahishwa nao zaidi ni mlo wa kila aina, chakula Kiethiopia, ukitaka Kisomalia, Kihindi, Kiarabu, kila aina, aina zote za cuisine unazipata pale.
Lazima mfurahie mlo na Makanaki kwa sababu ni waja wa kula. Msikilizaji, kando na hayo, dakika ni 10 tu kutoka katikati mwa jiji la Mombasa hadi la Nairobi, samahani, hadi Nomad Palace Hotel. Na iwapo wewe umetoka katika uwanja wa ndege ni dakika 20 pekee umefika katika uwanja hoteli ya Nomad Palace Hotel. Pamoja na hapo, kumbuka kwamba Nomad Palace Hotel imeweza kujengwa kando ya Starehe Boys High School na unaweza kushuhudia nakshi zake kupitia kwa tovuti www.nomadpalacehotel.com au kuwasiliana nao kupitia simu namba 020 81 676 8171 mkwaju 5. Nomad Palace Hotel, affordable luxury.
Unasikiliza Kauli Yako hapa Radio Salaam na Omar Aboud na Ahmed Bashir.
Na msikilizaji wa 90.7 Radio Salaam, ikiwa ni saa 2:29 katika kipindi cha Kauli Yako, makala hii ya Jumatatu katika 90.7 Radio Salaam. Tuko naye studioni Mheshimiwa Najib Balala, mbunge wa jimbo la Mvita na vile vile ni waziri wa utalii. Tumeweza kuangalia tukianzia swala zima la mashinani. Mheshimiwa, turudi katika swala lingine. Kama mmoja wa bunge ambao wako katika bunge, unaona malalamiko mengi yametokana na pesa CDF. Zaidi watu wanalalamikia school fees kwamba nimepewa kidogo, haitoshi na nini. Je, unaona kuna haja labda kama wabunge mweze kupeleka mswada kutafutwa mfuko maalum kwa ajili ya kuweza kusponsor wale wanafunzi ambao ni werevu na hawawezi kujimudu, au kuna haja labda katika hizi pesa za CDF ziongezwe mfuko wake ule ambao utakuwa ni wa basari?
Kwa kweli chochote utakachofanya haitaweza kutekeleza mahitajio ya watu. Mahitajio ni mengi sana. Kama sisi mahitajio ambayo tunapewa ni takriban ya milioni 7 kwa mwaka, lakini pesa ambayo tunapewa ni milioni 2. Kwa hivyo unaona wale wengine ambao mahitaji yao ya milioni 5 hatuwezi kuwakidhia. Kwa hivyo kuna shida. Pesa serikali hazitoshi na hazitatosha. Ni lazima sote sisi kushirikiana kuangalia kuwa tumeweza kusaidiana kuhakikisha kuwa watu wamesaidiwa. Shida iliyopo ni pesa haziji kwa wakati wake. Huu ni mwezi ama hii ni term ya kwanza ya kuangalia kuwa watoto wameenda shule, watoto wameweza kuhudumiwa na school fees ikalipwa. Ikiwa pesa hazifiki mwezi huu ama mwezi wa kwanza kuweza kulipia wanafunzi, basi wanafunzi wengi wataumia. Hiyo ndio shida. Hata wale wachache ambao wataweza kutekelezwa, kusaidiwa na kutekelezwa yale mahitaji yao ya kulipiwa, basi wanapata shida sana. Hiyo ndio shida kubwa iliyopo. Kama sisi hapa Mvita, sisi tunasaidia pesa ambazo zinakuja za school fees za secondary school, si pesa za CDF, ni pesa za bursary fund ambazo zinakuja kwa wizara, na hizo pesa ndio zina utata zaidi. Kwanza ni kidogo, pili ni zinakuja baada ya watoto wote washafukuzwa. Inaleta athari kubwa mitaani. Inabidi mimi mwenyewe, maana mara nyingi sana mimi mwenyewe kwa mfuko wangu binafsi husaidia wananchi wale ambao ninaweza. Siwezi kutekeleza kila moja, lakini najaribu ninavyoweza. Baadaye hata ukimsaidia mtu, zile pesa serikali zikija zinakuwa hata mtu labda ashafukuzwa au mtu labda hata ashatoka hiyo shule yenyewe. Kwa hivyo ina matatizo yake. Jambo la CDF ambayo sisi tunazo, tunaweka 3% huwa pesa hizi zinaenda kwa mambo ya elimu ama ya basari, na basari hiyo sisi tumeipangia ni ya tertiary, either ya colleges ama ya driving ama ya computer ama ya universities. Hiyo 3% ndio tunawekea kando kuangalia kuwa secondary inahudumiwa na pesa zake, na pia secondary, colleges ina pesa zake, hundi yake kwa njia ya CDF.
Ni kwa nini hasa mara nyingi kumekuwa na mvutano kati ya Wizara ya Mipango ya Wycliffe Oparanya pamoja na wabunge kuhusiana na miradi hii ama fedha hizi za CDF? Wakati mwingi Oparanya amekuwa akilalama kuhusu wabunge na pesa hizi kwamba huwa zinasalia ama hazichukuliwi kule bungeni.
Si masala ya kuchukuliwa au kutochukuliwa. Kuna nidhamu ambayo haifuatilizwi. Kwanza pesa zinachelewa, hiyo ndio shida kubwa. Kamati ya bunge iliyopo bungeni haiwezi kupitisha miradi mpaka iwe kwanza pesa zimefika. Halafu pesa zikifika wanatakikana wapitishe miradi, kwa sababu miradi pesa hazijafika, miradi yatokayo mashinani haiwezi kuitwa. So hata yakiitwa na pesa zipo, inachukua muda mwingi mpaka zile pesa zikaweza kuhamishwa mashinani. Hiyo ndio problem ambayo iliyopo. Nafikiri ikiwa kuna streamlining ya kuwa pesa zinafika kwa wakati wake, basi ndio tutaona kuwa miradi na mipango inaweza kutekelezwa bila shida, na pia timing yake inaweza kusaidia wananchi kuangalia mambo ya planning na waweze kujipanga vilivyo, kwa ikiwa sipati hapa nitapata hapa.
Mara nyingi katika eneo bunge la Mvita, hasa katika swala la kimaendeleo, eneo bunge la Mvita limegonga vichwa vya habari hasa kuhusiana na mizozo ambayo hutokea wakati wa miradi ya kimaendeleo ikiwa inafadhiliwa au inatekelezwa katika maeneo yale.
Naam.
Moja kati ya sababu mara nyingi au sababu kubwa unakuta kwamba pengine ni swala la ardhi ama masala ya kisiasa na mambo kama yale. Pengine mambo kama haya unakabiliana nao vipi katika kuwatekelezea maendeleo wakazi wa eneo bunge la Mvita?
Kwanza nataka niseme Omar Aboud, kwanza alhamdulillah tushukuru. CDF imesaidia mambo mengi, si Mvita peke yake, lakini Kenya nzima. Miradi inaonekana serikali ni yale ya CDF kwa wingi wa kushirikishwa kwa watu. Sisi hapa Mvita tumefanya juu chini. Kwanza tuna transparency na kila miradi inakuwa na ushauri wa wananchi. Pili, miradi yanaonekana hadharani. Waambiwa yanaonekana hadharani kwa sababu kuna miradi ya shule, miradi mengi sana. Shida iliyopo ni shida mbili kama ulivyotaja. Kwanza, tuna upungufu wa ardhi hapa kwenye kisiwa cha Mombasa ama kwenye eneo la Mvita. Mvita ni eneo dogo, lakini ina idadi ya wananchi wanaokaa pale wengi sana. Hiyo ndio shida moja. Kwa hivyo ardhi ni haba. Ndiposa tumesema kuwa ikiwa Mvita itapanuliwa iwe ni kisiwa chote, itakuwa kidogo, tutakuwa na nafuu ya kupatikana kwa ardhi ya kufanya maendeleo ya wananchi. Pili, tuna siasa za vishindo vya kuharibu, hatuna siasa za kurekebisha ama siasa ya kusaidiana. Kwa mfano, kuna ardhi ya Mwembe Tanganyika. Ardhi ya Mwembe Tanganyika kuna road reserve na mipangilio tangu wakati wa ukoloni mpaka mpango wa hapa. Kuna wahalifu tu ambao ni waharibifu kwa kazi yao kunyakua ardhi za watu. Wameenda wamehongana kule juu hapa pia, na wameanza kuchukua hizo ardhi. Hizo ardhi zimekuwa revoked za Mwembe Tanganyika. Kwa hivyo sisi tumeenda nao, tumezungumza na wananchi, wananchi wote wanataka ardhi hiyo, lakini wale mabepari ndio wanataka kupinga.
kwa sababu wamefikiri walinunua ardhi hiyo. Mimi nawaambia mrudi kwa yule mlionunua kwake, awalipe pesa zenu, kwa sababu hawezi kuwapa ardhi, kwa sababu hizi ni road reserve. Wakapelekana na mimi mpaka kotini miaka 4, nikawashinda kotini. Sasa wanatumia nguvu za mabavu za uongozi ambao wanaujua wenyewe ya kupinga miradi ya wananchi. Ndio mradi ile barabara moja ya Mwembe Tanganyika haijafanyika hadi sasa kwa sababu ya tabia hiyo ya kuweza kuwa siasa za uharibifu. Pia kuna siasa za kupingana. Mimi nasema ikiwa unataka kushindana na mimi kama Balala, shindana na mimi maendeleo. Usitumie nguvu zako ukaona utapinga miradi. Ukipinga miradi, wa kwanza kuumia ni mwananchi. Wa pili itakuwa hautasimama mradi huo. Siamini. Tumeona shule zimesimamishwa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na wananchi wako na sisi, shule zimejengwa. Wakati hata shule zile za mwanzo za Mvita Boys na Sheikh Abdul Farsi, siasa ni hiyo hiyo. Kila mara siasa ni ya kuharibu. Ukitaka kumpinga Balala, shindana naye na maendeleo.
Kuna jambo ambalo limeweza kuibuka eneo bunge la Mvita, natumai labda habari hizo zitakufikia labda kutoka kwa viongozi wa mashinani. Jana kuna mkutano ulifanyika pale Majengo Musa na chifu na viongozi wengine walikutana. Swala zima liliibuka ni kwamba polisi pamoja na kazi nzuri anayoifanya utawala wa kiwilaya kupitia mkuu ama DC wa Mombasa.
Naam.
Wananchi ama vijana ambao wanahusika na mihadarati maeneo magodoroni kule kwenye magodauni wapi kote wamefukuzwa. Sasa imekuwa wale vijana ambao ni watumiaji na wauzaji wale wadogo wamekimbilia Majengo Mvita. Kwa hiyo kumeanza kufanyika mkutano, watu wanataka kujitahidi kuweza kuliondoa hili. Labda kama taarifa hata hujazipata, natumai utazipata sababu ulikuwa safarini Ujerumani. Na nataka tu kuangalia labda kama mbunge swala hili labda unaweza kulikabili vipi? Maanake sasa imeanza kurudi na wameona kwamba Majengo ni eneo bunge la Mvita na ni sehemu ambayo tulivu na wameanza kuongezeka kwa wingi kusema kweli. Kama mbunge labda ungependa kuwapa hima gani na kuonesha kwamba ni kiongozi wao katika eneo bunge lile na uko tayari kuweza kusaidiana nao kuweza kulitatua. Jana walifanya mkutano nadhani Chief Mwichande na viongozi na wananchi wa pale.
Kwa kweli kuna shida ya mihadarati na pia madawa ya kulevya haya. Wakati ambao nimechaguliwa mara ya kwanza 2002 niliwaambia watu wangu, mkitaka kunichagua kwa sababu kazi yangu kwenda mapolisi kuwatoa watoto wenu kwa sababu ya mihadarati, msinichague. Kwa sababu itakuwa mimi ni kiongozi, kazi yangu kuwakilisha watu ambao wameharibika kwenye mambo ya mihadarati. Lakini najua ni janga kubwa sana juu ya watu wetu, na si janga labda tumeletewa sisi watu wenyewe. Tumefanya juu chini, tumesafisha mambo hayo Mvita. Sasa wameanza kurudi kwa sababu wamepata baadhi ya viongozi wanawaunga mkono hawa watu wa mihadarati, ndio unaona sasa wanarudi. Kwa hivyo nasema mimi, shida hii ni shida yetu, wala tusianze kuleta siasa juu ya shida hii. Shida hii nataka itatuliwe na tuangalie kwa njia gani, lakini jukumu kubwa ni serikali yenyewe. Serikali haiwezi kusema kuwa hakuna watu wa mihadarati, na hizi madawa ya kulevya yanatoka wapi? Jambo la pili, ikiwa mihadarati hii yanakuja kwenye maeneo kama kule Magodoroni, Kisauni, lazima kuna mtu ambaye muuzaji anakuja mpaka pale anayaleta. Utaniambia polisi hawezi kwenda pale kufanya uchunguzi? Hao polisi ndio wamehongwa, wameweza kuangalia kusema kuwa hamna. Kwa hivyo watu wametuletea janga hili, mojapo ni hao wakubwa ambao wanataka kujitajirisha kwa mambo ya mihadarati na kuharibu watoto wetu. Jambo la pili, mapolisi wameweza kuwa compromised, kuangalia kuwa mambo haya yasitiliwe mkazo ama sheria isichukuliwe, kwa sababu wao pia wanapata chao. Watu wa mihadarati ni watu complicated ama sophisticated for that matter. Yeah? Sophisticated kwa sababu wana pesa, wana mbinu, wana njia zote za kuangalia kuwa kwanza hawezi kujulikana, pili wanaweza kumnyamazisha mambo, na tatu wana pesa kununua yoyote. Na hiyo inatuletea shida. Sisi kama Waislamu leo tumepewa sifa mbaya ya kuwa maeneo yetu na sisi wengi wetu tuko kwenye athari hii. Kwa hivyo sisi lazima tuangalie Kuwa tutengeneze jina letu la kidini na sisi kama jamii na kuangalia tumetatua. Na mambo haya si kuwa ni fulani ni fulani. Tatizo lipo kwetu na lazima tulitatue. Tutafute mbinu sote pamoja tuangalie kuwa tumetatua janga hili.
Mheshimiwa Balala, kuna kundi linaitwa Mombasa Republican Council. Je, ushawahi kulisikia kundi hili?
Sana tena.
Unalifahamu?
Nalifahamu.
Unalijua?
Nalijua.
Unajua nini kuhusiana na kundi hili?
Nafikiri wana haki ya kuzungumzia juu mambo yao. Mambo ya Mombasa Republican Council ni hamasa ambao wameona wamelemewa miaka yote. Masala ya makazi, masala ya kutambuliwa, masala ya kuweza kuambiwa hata kuna fursa zenu. Ardhi zimechukuliwa, haki zao zimechukuliwa. Si haki zao, ni haki zetu sisi wakazi wa pwani. Tumelemewa. Leo wanaweza kusema Mombasa Republican Council is an illegal entity. I don't think they should be branded illegal. Wasikizwe. Wasikizwe kwa sababu mambo yao yananichoma mimi kama kiongozi wa serikali. Mambo yao yanamchoma mtu ambaye yuko mashinani kwa sababu ya dhulma. Tangu ardhi zimechukuliwa, makazi zimechukuliwa, mpaka sasa tumeletewa madawa ya kulevya ya kuharibiwa kuwa mazombi. Tusiweze kuuliza maswali yoyote, wao waje wanyakue mambo yetu. Wewe angalia bandari ya Lamu. Tangu itangazwe wamekwenda wao mabepari, wameenda wamenyakua. Kuna Mlamu yoyote wewe Omar Aboud kutoka Lamu? Niambie Mwamu yoyote au Mbajuni yoyote aweza kumiliki maardhi chungu nzima kule Lamu?
Hawezi.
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 So kilio cha Republican Council ni kilio cha watu wa Lamu, ni kilio cha Balala na kilio cha watu wa Pwani.
Asante sana kwa hilo. Na pengine kuna mbunge yoyote mwingine kati ya 21 ana mawazo kama haya?
Kwa kweli sitajua habari ya wabunge wengine. Kila mmoja anaangalia maslaha yake na wengi wao wanaangalia maslaha yao ya tumbo, hawaangalii maslaha ya wananchi. Mimi naona kuwa sisi tuwatambue, sisi tuketi na wao tuangalie njia gani tuweze kutatua shida. Mambo yao ni mambo yetu sote. Mambo ambayo mimi labda nataka niketi na wao na sijapata fursa ya kuketi na wao ni kuangalia tufanye vitu na nidhamu, tufanye mambo ambayo yanaingia akilini. Naona hamasa zao zimewafanya mpaka wapite mipaka. Ndio maana serikali imesema kuwa labda si chama cha halali zinataka kupindua serikali. La, kupindua serikali watu wadogo kama hawa hawawezi kupindua serikali. Kupindua serikali wanajulikana. Kupindua serikali ni watu wenye pesa, si watu waliodhulumiwa leo wamefanywa walala hoe. Wale hawezi kupindua serikali, lakini wana haki kwenye katiba mpya kusikizwa na kuambiwa kwa njia gani kuwasaidia watu hawa. Na eneo letu la pwani ni lazima liangaliwe kwa sura mpya ambayo si wakati wetu kwenda kukanyaga. Wewe angalia sasa siasa wa Omar Aboud.
Naam.
Siasa ikipigwa waja kwanza pwani kutafuta kura, ama waja pwani kutumia ni kama stage ya kuonesha tuko Kenya. Wewe angalia makabila yote ya Kenya. Yote sisi kwa moyo wetu mzuri ama kwa ukarimu wetu tunakaribisha kabila zote hapa Kenya. Tunasema the face of Kenya ipo pwani. Je, kule kwao kuna sura za Kiswahili? Hakuna sura za Kiswahili. Hizi majina zinazopiganiwa kuwa ni Raila au Kibaki, kuna sura za Kiswahili? Kwani hatufai? Twafaa. Kwani hatumo? Tumo. Kwani hatuwezi kufikisha mpaka nafasi hiyo? Twaweza. Lakini tumedhalilishwa. Kazi yetu ni kufuata ngoma za wengine. Nimesikiza redio tangu saa 1 mimi nikiwasikiza wananchi wakizungumza. Wananchi tusiangalie kuwa sisi kazi yetu kumpigia Raila debe au kumpigia Kibaki debe. Mimi ni waziri wa serikali kwa niaba ya wananchi. Raila wala Kibaki hakunichagua mimi waziri kwa sababu anipenda. Raila na Kibaki wamenichagua mimi waziri kwa sababu watu wangu wamenitukuza. Ndio maana leo nawakilisha watu wangu. Na mimi ni mmoja wapo, siogopi lolote. Ikiwa ni bendera, ikiwa ni mtu yoyote. Hatui ni bendera tufuata upepo kila siku. Nawaambia siasa ni tanga, si nanga. Tutafute tanga letu na gari letu tulipande. Tukishikamana pamoja, halafu tuje tuungane tuseme ha jamaa, tunataka tufanye Ukenya.
Tuje tusikizane, tuna mikataba na mishauri ya sawa.
Tusalie katika nukta hiyo ambayo umeigusia leo, imenifurahisha sana, umenigusa pale palipo. Na swala zima ni kuhusu kwamba uongozi wa Pwani. Leo ukiangalia Ukambani, wameungana wote, wamemtukuza Kalonzo, ameweza kuwa na nafasi ya kuweza kuthaminiwa katika serikali na medani ya kisiasa. Raila Odinga watu wake wanakufa naye. Vivyo hivyo katika mikoa mingine. Swala linakuja hapa katika mkoa wa Pwani. Ni kwa nini hatuwezi mtafuta wetu tukamtukuza? Unadhani ni nani anahusika kuvuruga? Ni vimburupatari ambao ni wanafunzi katika siasa wenye kutaka kuvuruga siasa?
Nawaambia wa Pwani, tusiweze kuchagua viongozi ambao wasio na maana.
Ni nani hasa anavuruga hivi?
Nikisema viongozi mabonzo, mtasema Balala hana adabu. Lakini ikiwa tutatengeneza viongozi wetu hapa Pwani, kazi yao kusimama kuwachimba wenzao, kazi yao kusimama kutukana wanaojua ni matusi, hawajui maendeleo, hapo ndio twakosea. We niambie leo, ikiwa leo nitampinga Raila Odinga, kuna mjaluo yoyote hapa ataniunga mkono?
Hakuna.
Ikiwa leo nitampinga Kibaki, atakuwa Mkikuyu yoyote ataniunga mkono?
Hapana.
Hawataniunga mkono kwa sababu wanaangalia mimi naunga kabila lao kule juu, ama sivyo.
Naam.
Safari hii tunataka kuangalia kuwa sisi ni Wakenya wazalendo. Tusizungumze habari ya hatutaki ukabila, halafu sisi wenyewe tunaleta ukabila, halafu tunatenga wale ambao hawataki, wanataka kuleta umoja wa Kenya.
Tunaleta ukabila.
Hilo ndio shida letu. Na sisi wa Pwani tusifuate ovyo ovyo. Hawa wote na maslahi zao. Wakisikizana, wakipeana vyeo, hawaji kutushauri. Lakini kwa sababu hawasikizani, sasa wangombana, jamaa zao hawakupata vyeo, si jamaa zetu, jamaa zao wao ndio waje watafuta sauti ya Pwani. Nataka nikwambie wewe Ahmed Bashir na Omar Bashir na Omar Abud, walipochagua maambassadors, nionyeshe ambassadors gani toka Pwani walichaguliwa? Labda mmoja. Lakini kutokamana na makabila yao walikuwa wangapi?
Wengi tu.
Wengi. Na jamaa zao za damu zao majumbani kwao walikuwa wangapi?
Zaidi.
Zaidi. Mbona walipokuwa wakisikizana wakigawanya viti wao kwa wao, sisi hatumo, lakini maneno hayo hailetwi kwenye baraza la wananchi. Inakuwa sisi twatumiwa. Ijapokuwa sisi ni 10% kama alivyosema mmoja wapo kwenye redio hiyo, tusione ndio upungufu ama udhaifu wetu. La, sisi kwa udhaifu wetu wa idadi, si udhaifu wa kutekeleza mambo. Mimi leo nipawe kazi yoyote, ikiwa Ruto yeye ataka prime minister, mimi pia na uwezo wa prime minister. Lakini tusijidhalilishe sisi wenyewe kuwa hatuwezi. Atakaye kusimama ikiwa Balala ataka kutangaza chochote, atakuwa ni Mswahili mwenzangu kutoka pwani yangu, na atatumiwa na wale watu wa juu kuja kunivuruga.
Washai.
Leo samahani Ahmed Bashir. Leo ikiwa kuna shida ya kisiasa, tutaondoka sote mabarabarani maandamano. Lakini niambie Omar, leo kuna shida ya maji, watu watoka maandamano kufanya maandamano, na shida hiyo ina waathiri wao wananchi direct.
Hakuna. Zaidi.
Ikiwa siasa za Nairobi zapigwa, watakia nini wewe? Wewe angalia siasa za kwenu zapigwa vipi, huduma yenu imfika wapi?
Ndio.
Ikiwa leo bei ya umeme mpanda juu, leo mbona hatutoi kufanya maandamano? Kwa sababu umeme huo, kampuni hiyo ni ya wenyewe. Nionyeshe mpwani ana share ama director kwenye Kenya Power Lighting au KenGen?
Hakuna.
Hakuna.
Juma lililopita niligundua ni makabila matatu ndio yanashikilia wadhifa mkuu katika KPLC katika jiji la Mombasa.
Na sisi kura zetu lilasaf tumesema tutaleta mabadiliko, tutaungana.
Kuna tatizo moja, sijui kama wabunge wa Pwani, hususan nikikuona kama uko mstari wa mbele na kidogo kwa angalau si kwa chuki wala si kwa ubaya, kidogo lazima jambo lizuri ama chanda chema huvishwa pete. Ni kwamba tukiangalia viongozi ni wawili mkoa wa Pwani ambao wanaweza akatoa mwongozo.
No.
Labda mshai kukaa nyinyi wawili, maana mimi naona ni Balala na Chirau Ali Mwakwere. Kidogo angalau unaweza kuwa na taswira wa Pwani, mko na ule ungangari, mko na uwezo wa kuweza kufanya kazi serikalini na kuthaminiwa. Sijaona bado kiongozi ambaye ameweza kufanya kazi kwa kiwango ambayo mmeweza kufanya. Je, mshawahi labda kukaa na Mwakwere hata japo kwa rafiki mkazungumza, bwana, tutafute mwongozo wa kuweza kuwa na sura ya Pwani, tuwe na kiongozi ambaye akiongea wapwani wetu wanasema tunalala kushoto, tuende kulia, tunalala kulia.
Ahmed Bashir, nimeambiwa wewe una sauti ya dhahabu. Hiyo pete ulionivisha ni almasi ama ya dhahabu?
Almasi.
Asante sana. La muhimu ni kuwa kwa kweli ikiwa sisi tunajua Bila watu wetu ule wa bara ama wenzetu wa Kenya nzima hawawezi kututhamini. Na ikiwa sisi kama viongozi hatuwezi kuleta mambo ya watu wetu bila hofu na uoga, basi wale hawezi kututhamini. Ndio maana tunathaminiwa. Mimi na ndugu yangu Mwakwere tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi pamoja, na mambo haya kuzungumzia juu ya gari letu, tuna mazungumzo yaendelea na tutayazungumzia wazi wazi. Tusiogope kwa sababu ya bendera. Bendera sikupewa kwa sababu watu wanipenda, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka na kwa sababu ya heshima ya watu wangu.
Naam.
Lakini siku ikenda, sina hofu. Ishakwenda mara ya kwanza, itakuwa mara ya pili. So sina wasiwasi. La muhimu sisi ni tuketi pamoja.
Nakumbuka.
Hii mambo ya kusema wabunge wa pwani, unajua is an abstract statement. Yeah? Ubaya wetu sisi wa pwani ama uzuri wetu, hatuna kabila moja linatuongoza. Ndio maana hatuna umoja labda. Lakini labda tuzungumze habari ya common interest, mambo ambayo yanatuleta pamoja. Lakini ubaya tunatumiwa sisi kwa sisi. Ndio kuna Wabajuni, kuna Wapokomo, kuna Waorma, kuna Wagiriama au Mijikenda, kuna Wadigo, kuna Warabu, kuna Waswahili, kuna Wataita, kuna makabila mengi. Ukiona siasa za Kenya zinaungana na umoja kwa sababu ya ukabila tu, watoka kwenye jamii moja. Sisi kuungana ni kidogo inakuwa shida, kwa sababu hatutoki kwa jamii moja, na pia hatujapata uongozi. Wanaangalia what is our vested interest. Interest yetu ni paramount. Our vested interest should be paramount. Tusikubali sisi maslahi yetu, lakini tukimwona Raila tubabaika, tukimwona Kibaki tubabaika. La, ikiwa ni maslahi yetu mbele ya Kibaki na Raila, o hata ikiwa wao hawapo, sisi hatubabaiki, tunachozungumza. Kama nilivyozungumza habari ya Republican Council. Kisheria mimi kama waziri wa serikali sina haki kuzungumzia na kuunga mkono Republican Council, lakini naunga mkono yale hoja ambao wanazileta Republican Council, ambao wana haki kama Wakenya wengine. Kwa hivyo tuyazungumze wazi wazi. Mbona Mungiki wanatambuliwa? Kwa nini sisi tusitambuliwe? Na bali Republican Council haijaua mtu yoyote wala haijaleta vita, lakini kila mkiwasukuma kwenye ukuta ama inakona, wataanza kuleta na fikra mbaya ambayo hatutaki fikra hiyo ifanyike nchini kwetu.
Ikiwa ni saa 2:54 ni saa za mji mtakatifu wa Maka sawia na saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka msikilizaji, kipindi hewani ni Kauli Yako. Hii ni Radio Salaam 90.7, bado ukiwa na watu wazima wawili waliosheheni mawazo na fikra chungu nzima pasipo na mvi vichwani mwao wala umri ulio mkubwa. Ni mimi Omar Aboud na mwendani wangu
Niite Ahmed Bashir.
Sasa mimi mwenye mvi, je, mtafanya nini? Sina hikma na busara.
Uko nayo kutokana maongezi.
Tofauti yetu na nyinyi umri na umvi lakini mambo yanakwenda sawa.
Umri wangu na wako ni sawa sawa.
Tuende kwenye swala la kitaifa kidogo.
Naam.
Inshallah.
Hivi sasa kuna suala hili ambalo linaendelea makataa leo, nadhani ikiwa ni siku ya tatu hivi naenda kuyoyoma. Suala la uteuzi wa Rais Mwai Kibaki katika nyadhifa kuu ndani ya idara ya mahakama. Suala hili hivi sasa mnalizungumzia vipi, hasa ikiwa kumetoka sintofahamu? Kibaki anasema alimshauri Raila, Raila anasema sikushauriwa na Kibaki.
Kwa kweli ni masikitiko, kama nilivyosema hapo awali, wakiwa wamesikizana na washagawanya viti kwa makabila yao, mambo haya hayatoki hadharani. Wanamaliza hapo kwa hao, watu wao wapata vyeo bila hata kutangazwa. Sisi twaketi twaangalia tu. Wakiteta ikiwa hawakuweza kugawanya viti sawa sawa, halafu vita huletwa kwetu. Juzi nimekuwa bungeni na nimesikia mambo gani yametekelezwa. Imesemekana kuwa Rais Kibaki amesema kuwa amemshauri Raila Odinga. Raila Odinga amesema hakushauriwa. Lakini juzi alipokuja bungeni amesema alishauriwa lakini hakukubaliana nayo yale mashauri, akasema yaahirishwe. Hiyo ndiyo kauli ambayo imetoka bungeni, Raila Odinga amezungumza. Kwa hivyo alishauriwa lakini hakukubaliana na mashauri hayo. Sasa shida iliyopo kwenye hii National Accord yetu imesema kuwa ni ushauriano, si makubaliano.
Shida ndio iliyopo hapo. Na ikiwa kweli kuna roho nzuri na nini, ikiwa kuna ushauriano na hatukukubaliana, itaweza kuahirishwa mpaka siku nyingine. Lakini ikiwa chuki imeanza kuingia, na sasa nimeona chuki imeanza kuingia, ndio ikiwa tutakushauri na wakubali wakataa, shauri yako, si twenda zetu. Na hiyo ndio ambao kitu ambao nimeiona. Shida nimezungumza na nimezungumzia kule bungeni, tunaanza kupanda mbegu ya chuki na kugawanya nchi tangu sasa. Kwa sababu ikiwa sasa Kibaki atasema nimemshauri, lakini si lazima nikubaliane naye, na nimeweza kuchagua watu na ni watu ambao wanaheshimiwa nchini. Na ikiwa ni sisi tutasema Anashir Visram ni Muislamu na tumeona mambo yetu yametekelezwa. Raila atasema hakuna Mjaluo hata mmoja, kwa sababu ndio maana mimi napinga. Itakuwa mambo ni haya. Ni masikitiko makubwa. Tukianza mizozo tangu sasa juu ya mambo madogo tu ya kuanzisha katiba, tutaanza kuleta chuki. Tayari nimesikiza tangu asubuhi, kuna watu wa Raila, kuna watu wa Kibaki. Mimi sitaki kuwa ni mtu wa Raila wala mtu yoyote. Mimi nataka kwenye haki itendeke, na pia nataka niwe ni mwakilishi wa watu wangu na maslahi yangu na maslahi ya Kenya kwa jumla. Ndiposa nimesema kuwa waende wasikizane, na alhamdulillah nashukuru leo asubuhi watakutana, na natarajia, na Raila amesema kuwa ana imani kuwa watatatua haya mambo wao, lakini yamekuwa sasa ni siasa, na wao ndio wameleta kwenye siasa, ndio maana watu wanachangia.
Na msikilizaji, tutaenda saa 3 kamili dakika 2 kuanzia sasa tutapata pumziko fupi. Hata ukiangalia waziri mkuu swala hili joto lilipozidi akaitisha mkutano katika jumba la mikutano la KICC kuzungumza na baadhi ya wahariri wa vyombo vikuu vya habari na kuweza kuelezea wajaribu kuteremsha joto chini la siasa nchini likiwa limepanda sana. Sijui ni kwa nini aliamua kufanya vile, na bila shaka ni dhihiri ama alijaribu kuonesha kwamba hali ilikuwa inakwenda sio pale ambapo pangeweza kufurahisha wengi. Msikilizaji, ni sehemu ya kwanza tamati saa 3 kamili dakika 2 kuanzia sasa tutapata mukhtasari wa mpasho. Niti Ahmed Bashir.
Usigatuke hapo ulipo, tulia. Tutakaporudi utaweza kujua ni Governor Najib Balala au Senator Najib Balala mwaka wa 2012.
Saa 3 na dakika 8 saa za mji wa Maka sanjari na saa zetu za Afrika Mashariki, ndani ya studio za Radio Salaam, matangazo ya moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Mombasa, jengo la TSS ghorofa ya 13. Hapo ulipo msikilizaji, kumbuka studioni tunao mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa Najib Balala, mbunge wa jimbo la Mvita na vile vile waziri wa utalii. Labda kuna masala mawili tu nitakuuliza moja, Abuda atakuuliza swali moja, alafu tufungue laini tuwape nafasi. Manake wananchi wanasema bana, akija mheshimiwa mnatupa nafasi ndogo ya kuuliza maswali. Leo tunataka kumwachia mtu, kila mtu aweze kuweza kujicontrol mwenyewe, aulize swali analotaka kuuliza. Lakini kama tunavyosema siku zote, sheria, vigezo na masharti kutumika na kuweza kuzingatiwa.
Sawa, nakubali.
Lakini tukirudi katika swala hili, John Mututho, nadhani leo asubuhi alikuwa katika runinga, alikuwa anaelezea ile sheria yake ile ya act ambayo ni mbunge kutoka kule Naivasha.
Naam. Naam.
Aliweza kupeleka mswada, umepitishwa, umekuwa ni sheria.
Naam.
Lakini kuna hali ambayo iliweza kuibuka swala kwamba tunataka tukusikie wewe mwenyewe unasemaje, kwamba Balala alisikitishwa sana na mswada huu ama na sheria hii kwa vile iliathiri labda sekta upande wa mahoteli. Kauli yako nini ni kuhusiana na hilo?
Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Nataka mtu aniletee kauli yangu ambayo nimezungumza mimi mwenyewe na nikuliwe kuwa nimezungumza mambo gani. Na ikiwa ya haki mimi siogopi, na sina haja ya kumridhisha mtu yoyote. Ikiwa ni imani yangu, imani yangu ni thabiti moja kwa moja. Lakini kuna watu ambao wanapenda kueneza propaganda, na watu pia wanafikiri wakieneza uvumi ambao ama propaganda ya uongo na kuanza kuleta machafu, wanafikiri wanaweza kuchukua uongozi. Na kwa nataka kuambia na wananchi wawe tahadhari kuwa ukisikia kiongozi anaeneza uongo na kiongozi kazi yake ni matusi, basi huyo kiongozi hakufai, kwa sababu hana la zaidi, kazi yake ni hiyo tu, kwa sababu ye mwenyewe yuko kwenye mambo hayo. Jambo la muhimu ni kuwa sisi kwenye redio na Radio Salaam na kuna redio nyingine hizo ambazo nyingine ni kama za zahma tu, kazi zao ni kueneza uongo na hususan watafuta mbinu ya kumharibia Balala. Mimi ni Muislamu, siwezi kuunga mkono Jambo ambalo si haramu, si halali, jambo la haramu tutalipinga moja kwa moja. Ikiwa ni alcohol bill ama mambo ya ulevi ulipoletwa bungeni na sasa imepitishwa kama sheria, mimi naunga mkono moja kwa moja bila kusitasita. Lakini kuna sheria nyingine ukizifanya lazima uzifanye na mapangilio ya sawa. Nataka niseme mimi nimefanya malalamishi sana na idara ambayo inatoa leseni juu ya mambo ya mabaa. Mabaa ziko mitaani mwetu kila pahali, inatuharibia, inatuletea uchafu, inatuletea mambo mengi. Uhalifu upo hapo, madawa ya kulevya yapo hapo, yani kuharibu kwa watu wetu, na yapo mitaani. Wanaotoa leseni ni kina nani? Ni sisi watu tunajiita Waislamu, wakija Radio Salaam wanasema ni wengine, ni manispaa, ni ofisi ya DC, lakini ni serikali inatoa. Leo sheria imepitishwa, tunaiunga mkono. Sheria hii lazima pia iangalie kote kote. Mimi kwangu mitaani naiunga mkono moja kwa moja. Watu wa mahoteli wamekuja kwangu, wameniambia kuwa wana ulalamishi kwa sababu hata ndani ya hoteli hii sheria ilikuwa haina mipaka. Kule ndani ya mahoteli kuna nidhamu. Kuna nidhamu inatumika kwa mambo ya ulevi, na nidhamu hiyo inaheshimiwa na miaka yote imeishi. Nidhamu ambayo imekosekana ni hizi baa za mitaani. Lazima sheria hii pia iweze kutatua na kuleta definitions katika hizi mbili za mitaani zinaathiri watu wetu wote.
Kati hizo sehemu
Ndiposa Mututho, Wakikuyu wengi wameanza, ama watu wa eneo lake wengi wameathirika kwa sababu ya ulevi. Ndiposa hata idadi yao ya population imeenda chini kwa sababu hawazai tena. Wameanza kushika ulevi na mpaka imeharibu mbinu ya kuzaa. Ndiposa wameleta sheria hii. Lakini sheria hii haikuwa ndio sheria ya kushirikishwa kila mmoja. Na tuna uchumi wa Kenya. Nchi yetu si ya Kiislamu. Tunataka kuhifadhi mambo yetu ya Kiislamu, pia tuangalie mambo ya Kenya na mambo ambao wengine wakiathirika. Dini ya Kiislamu haisemi kuwa fanya lako lakini uathiri wengine. La, yataka uangalie kote kote, lakini yako uyafanye vilivyo. Mimi kama Muislamu, kama Najib Balala, naunga mkono sheria hii. Lakini pia sheria hii ina upungufu juu ya uchumi ambao pia unaathirika. Na ikiwa kuna nidhamu maalum ambayo inaheshimiwa miaka yote ya mahoteli, nidhamu hiyo pia ingetiwa kwenye sheria hii, kwa yale nidhamu ifuatilizwe na nidhamu hiyo iwe ni ya sawa. Kwa hivyo kwa sasa sheria hii is not practical. Ndio maana mara siku moja yapandishwa kotini, yasimamishwa, mara yatolewa, mara hivi, mara hivi. Kwa nini hatuungani pamoja tukasema tuangalie shida hii si shida ya watu wa Central Province, shida hii ni ya watu wa Mvita pia, ni watu wa Garissa, ni watu wa kila pahali. Tuangalie, tukitia sheria inakuwa inatatua shida zote za watu aina yote.
inakuwa si sheria ya kwanza kupitishwa katika bunge yenye utata. Ina maana wabunge wanakuwa hawako makini, labda kuna baadhi wakati sheria kama hizi zinapitishwa.
Kwa kweli unazungumza vizuri Ahmed, kwa sababu kuna sheria hizi ndogo ndogo ambazo kwanza idadi ya bunge bungeni watu hawaji, halafu wanaiona si sheria ya muhimu. Pili, hii sheria si ya kiserikali, hii sheria imeletwa na private members motion. Kwa hivyo ni sheria nzuri generally na lazima ifuatilizwe, na labda watu watasema Mwai Kibaki ameitia sahihi haraka haraka kwa sababu watu wake ndio wanaathirika. Mambo ya kutia sahihi sheria ama kuleta sheria bungeni isiwe juu ya watu wa Balala peke yake, iwe ni ya watu wa Kenya. Sheria lazima ituhudumie sote vilivyo.
Kwa hiyo kuna haja sasa hivi wabunge kuwa makini, sheria zote kuleta mswada.
Kwa kweli na wabunge wengi wameshaona athari ya sheria hizi. So kuna mipango ya kuangalia sheria hizi zimerekebishwa kwa sababu ihudumie Wakenya. Na si Balala peke yake analalamika kuwa juu ya mabaa mitaani. Hata wabunge wengi wanalalamika kule mitaani mwao mabaa yameharibika ama ulevi umezidi na watoto wanapotea.
Umezidi katika mitaa.
Naam, ikiwa ni saa 3:16, swali ambalo ni la mwisho tutakapofungua laini zetu hivi sasa, panapo majaliwa yake Ilahi Manani 2012 inshallah, si mimi bali nimependekezwa aidha Mombasa au Lamu, nahitajika mojawapo kati ya sehemu hizi, na nitakuwa governor wa kaunti moja kati ya hizi mbili.
Ndio.
Sasa wengi wamekuwa wanajiuliza, kimya kimekuwa kina mshindo na kimya kimerefuka. Najib Balala 2012, kutokana au kwa mujibu wa katiba mpya, mabadiliko ya uongozi yanayohitajika, kuna county representative ambaye itakuwa ni mwakilishi wa county ambaye kwa sasa anajulikana kama madiwani au councillors kimombo.
Naam. Ndio. Ndio.
Kutakuwa na mbunge, member of parliament, alafu kutakuwa na senator, alafu governor.
Ndio.
Kipi kati ya viti vinne hivi utaviwania?
Kwanza watu wangu wataka nini niwe nini? Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwenye pupa hadiriki kula tamu. Tumezungumzia hapa awali, tumezungumzia kuwa tusiwe ni bendera tufuata upepo. Tuunde gari letu, chombo chetu, kazi yao wasiwe watushukisha barabarani, iwe sisi ni shirika kwenye serikali hiyo. Kabla hajaunda gari, vipi mimi nitasema ninataka nini? Na itakuwa si sawa mimi kama kiongozi na mtumishi wa wananchi kujitakia. Wanaojitakia tunawajua wazi wazi, lakini tutakwenda mashinani, tutashauri wananchi, kwa sababu Mvita ni watu wangu na wao ndio wamenituza. Leo wameniambia niendelee Mvita. Lakini pia kuna vilio kila pahali, lazima niende nifanye survey, vilio hivi vya kweli. Na mimi najua umuhimu ya kuwa governor ni muhimu sana, kwa sababu kila mmoja sasa atakwenda kwao makwao kujenga maeneo yao. Nafikiri pia sisi tuzingatie, tuanze kuungana kuangalia maeneo yetu yamejengwa. 15% za senti za kiserikali si pesa kidogo, na zile zinazokusanywa hapa, na sasa bandari itakuwa ni ya governor. Nafikiri lazima tuzingatie sote kwa pamoja, lakini itakuwa ni makosa Omar Aboud ya mimi kuja hapa Radio Salaam kujigamba na kujitia harakati ya kusema kuwa mimi nataka kitu fulani ama mimi nitakuwa governor. Kwa nini iwe ni mimi? Kwa nini isiwe kwanza tushauri wananchi? Kwanza tuangalie tunataka kwenda vipi kisiasa. Tunataka kwenda na chombo chetu ama tunataka tuwe ni mabendera tufuata upepo?
Naam,
Inaonekana uchu umekuwa mkali sana, arafa 84.
naam, arafa 84 kwa dakika moja tu kwa haraka haraka.
Lakini Omar Aboud umeniambia wewe labda utachukua viti katika mmoja hivi viti. Kiti gani utachukua wewe? Wewe ushajijua.
Mimi nimependekezwa na natakikana sasa hivi watu wanahitaji katiba itekelezwe sasa hivi, niwe gavana wa Mombasa au wa Lamu. Sasa mimi ndo nitaamua moja kati ya hizo mbili.
Hai, sawa.
Naibu wa gavana Taita Taveta.
Oh, nani wewe? Okay, karibu.
Sitaki kubwa kwa sababu uko na Taveta.
Na Taveta kuna madini.
Tushazungumza na Naomi. Naam.
Na sasa juzi wamediscover iron ore.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa hakuna jimbo lolote ama kaunti yoyote itakuwa ni ya maskini, ya maskini.
Ishushe.
Hakika.
Lakini masikitiko mheshimiwa, hiyo iron ore haimsaidii mwananchi lolote.
Lakini ngoja kidogo. Si masala ya iron ore. Kuna rasilimali kubwa sana kwenye maeneo yetu. Lakini shida yetu ni uongozi.
Asante.
Twachagua watu ambao hawastahili na hawawezi kuchukua uongozi. Ikiwa wewe kuku utamlisha kilemba atafanya nini? Ataona tena?
Ndio maana tunakuja kwenye swali moja, labda utatusaidia wewe umekaa serikalini, umejua serikali inaendeshwa vipi.
Ndio.
Kuna sifa tatu nimepatiwa za governor.
Ndio.
Achilia mbali mwenzangu Abudu mara nyingi alikuwa anarudia rudia sifa za kiongozi bora, sifa za kiongozi bora. Leo tutajaribu kugusia mojawapo na tutajaribu kupima na sifa moja kama utaweza kuturuhusu.
Ndio.
Lakini nirudi katika sifa tatu za gavana. Gavana kwanza lazima ajue kitu inaitwa procurement laws, kwa sababu 70% ya mapato ya serikali inaenda katika masala ya procurement.
Ndio.
Pili, Awe na uhusiano mzuri na viongozi wa mataifa mbalimbali. Najuana na Kikwete, najuana na Angela Merkel. Kwa sababu gani? Naweza kuwakilisha jimbo langu nikalitaarifu serikali ya kati kwamba naenda kutafuta msaada wa kuja kujenga bandari katika jimbo la Kwale.
Ndio.
Sheria tatu, you should know how the government is being run. Sasa hujawa minister katika serikali, hujakuwa katika ofisi yote ya kuweza kufahamu serikali inaendeshwa vipi.
Na CDF waizorotesha.
Serikali na sheria ya procurement inakupiga chenga kabisa, maanake ni elimu nzito, tusidanganyane.
Ndio.
Na uhusiano mwema na viongozi wengine, Kikwete tu hapa peke yake umjui, Museveni hata umjui, hujai kwenda hata kwake. Vipi unaweza ukawa gavana bila sifa hizi tatu? Labda utueleze.
Na wao wapapia zile kwenda kununua madigrii. Hiyo ndio waipapia.
Aha.
Lakini tutapambana na wao siku hiyo. Jambo la muhimu, ikiwa ni Ahmadinejad tumemleta hapa, ikiwa ni Al-Bashir tumekuwa naye, ikiwa ni Gaddafi tumekuwa naye, ikiwa ni Kikwete rafiki yangu, ikiwa ni mfalme wa Hispania ni rafiki yangu. Kwa hivyo ikiwa ni kujulikana na mataifa mengi, wewe tuambie, wataka World Bank Director tumlete lini hapa? Wataka maendeleo ya wafadhili aina gani tukuletee? Na ikiwa ni procurement bill, wewe angalia tu mradi wangu mdogo wa CDF, ila gani imezungumziwa, ama wizara yangu ambayo ilikuwa imemalizwa na ghasia za uchaguzi, leo tumefika wapi?
Vipi utamfahamisha mwananchi kuhusiana na sifa hizi kwamba zinahitajika ili aweze kuelewa?
Nafikiri Radio Salaam na nyinyi kama viongozi wa maredio ni lazima muwaelimishe wananchi. Tuna jukumu sote, mimi, wewe na kila mmoja.
Na sisi tumelichukua jukumu hilo, tumelianzia tangu 2011 Januari, wakati ambapo tuna kitengo maalum tunapeana kuhusiana na uongozi bora, kiongozi ni nani, hata wampiga kura bora ni nani, wakati wa jukwaa wazi wa bodini wanafanya. Kwa hivyo tunawaelimisha ndugu zetu wa pwani.
Naam. Nafikiri Omar Aboud na Ahmed Bashir, ni muhimu tuje tuzungumzie habari ya devolved government. Iwe ni mada maalum na maslahi ya wananchi, kwa sababu hapo ndio maendeleo yatapatikana.
Wakati mwingine inshallah.
Hizi matatizo ya basari, hizi matatizo ya maendeleo, kabla hujatuletea umewapelekea wale wengine, yote yatatatuliwa kwa miradi, kwa nidhamu ambayo itafuatwa kwenye devolved government.
Asante sana msikilizaji, tutaanza na kupokea simu zenu hivi sasa. Tuende kwa ujumbe mfupi moja. Ikiwa ni swali, uliza swali lako. Ikiwa ni pendekezo, toa pendekezo. Kuwa mfupi wa maelezo yaliyo na maana, moja kwa moja kwenye nukta. Hadithi hadithi hatutoruhusu. Halo Radio Salaam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa salam.
Naam, bin Abud, huyu ni Mark msema kweli. Swali kwa mheshimiwa moja kwa moja. Mheshimiwa, nakuuliza tu kama wewe ni mheshimiwa wa utalii, je, ni alikuwa
Naam.
Halo Mark, hebu rudilia swali lako, angavu zinakuchenga.
naam, swali namuuliza hivi, kati ya Kibaki na waziri mkuu ni nani alimuappoint kuwa waziri wa utalii?
Naam.
Swali la pili.
Asante sana. Swali moja kwa kila simu. Halo Radio Salaam.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shebe wa Kingorani.
Shukran. Swala la elimu ni kwamba tunaomba sisi watu wa kaunti ya Mombasa tuwe na national school iwe hapa Mombasa kama ilivyopendekezwa, na pia tuwe na shule ya wanafunzi ya kazi za mikono na za kiufundi. Shukran.
Asante sana. Halo Radio Salaam.
Salamu alaikum Omar Aboud, Ahmed Bashir na Mheshimiwa Balala.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Salim Bajaber.
Karibu sana Bajabir.
Kwanza nawashukuru nyinyi kama Radio Salaam kwa kufanya juhudi yenu kubwa kumleta Mheshimiwa Balala kwenye studio. Na hii ni kazi kubwa ambayo mwatupa sisi. Lakini nataka kuwalaumu kwa time ya sisi kumuuliza maswali mtu mkubwa kama huyu, huwa mwatuambia tuulize swali moja peke yake. Hii itakuwa lazima muiangalie. Maswali yangu Mheshimiwa, kwanza nikukuunga mkono kwa maneno uliozungumza.
Naam. Naam.
Pili, nilikuwa nakuomba wewe kama ambaye wataka uongozi katika Mombasa County uangalie yale maneno ulituambia sasa kwa poti iko kwa governor.
Naam. Naam. Ndio.
Ikiwa poti hii itauzwa na wewe unyamaze, basi hii poti ikiondoka uongozi wako utakuwa uko na kasoro.
Naam.
Ni lazima msimame na wabunge wengine muhakikishe shamba letu hili haliuzwi na mambo haya yazungumzwa bunge.
Jambo lingine ambao mimi nimekubaliana wewe, ni lazima tuwe na chama chetu hapa Pwani ndio tutangaze uongozi. Hata sisi tunataka uongozi, tumenyamaza na kunyamaza sana wakati unaenda. Ni lazima tuwe na chama, tufungue haraka sana ili tuweze kwenda pwani nzima tukiuze hicho chama. Tuwache kufata viongozi ambao wako juu.
Asante sana Salim Bajaber kwa maelezo hayo. Twende moja kwa moja sasa tuanze kujibu maswali haya ambayo yako katika orodha kabla ya kuendelea tena na ujumbe na kuendelea kupokea simu.
Mark, msema kweli, nataka kushukuru sana na umeniuliza swali la muhimu sana ambao umeniuliza nani aliyokuwa appoint kuwa waziri wa utalii. Nataka nikwambie kuwa appointment za baraza la mawaziri ni nusu kwa nusu baina ya ODM na PNU. Na kwa sababu mimi hapo awali nilikuwa kwenye mrengo wa ODM, alionipendekezea jina langu alikuwa ni Mheshimiwa Raila Odinga, waziri mkuu. Na Rais Kibaki ilikuwa hana budi ni kukubaliana na kusajili yale matakwa ya chama cha ODM kama vile ule mkataba uliofanywa na Kofi Annan. Nafikiri nimejibu swali lako. Nafikiri naungana na Shebe, mambo ya elimu ni mambo muhimu sana. Tunaona kuwa dropouts wetu, wacha dropouts wa form 4, kuna dropouts wengi ambao wa standard 8. Je, hawa watu watashughulikiwa vipi? Nafikiri Youth Polytechnic ama vocational training schools lazima tuziangalie. Hii mambo ya kufanya kutafutia watu kazi bila kuwa trained haitawezekana. Sisi kama CDF tumekuwa na mkutano weekend hii na tumeketi tumeangalia mikakati ya kuangalia njia gani tutashirikiana na MTTI ama Mombasa Polytechnic tufanye mipango ama programs za watoto ambao wamemaliza standard 8 na hawakwenda mbele, kuangalia wataweza kuhudumiwa vipi. Hivi karibuni tutakuwa na mkutano na wakubwa wa shule hizo na kuangalia kuwa vocational training tuwape watu wetu. La tatu,
Nadhani kwa Bajaber alikuwa ni mapendekezo.
kuna moja ambalo ameniuliza swali ni kuwa je, bandari ya Mombasa yauzwa? Nafikiri mzee Salim Bajaber na Wakenya wote wanajua Balala hana biashara ya bandari ya aina yoyote. Wanao biashara ya bandari wao ndio wanakwenda mbio iuzwe, wao wainunue. Wasije wakasimama kwenye mkutano ati wanapinga kuuzwa kwa biashara hizo za bandari. Wao ndio wanafuatiliza wapate wao. Lakini baada ya kusikiza taarifa ya wabunge kusimama na kusema kuwa bandari yauzwa, kwa sababu mimi ndani ya serikali nilikwenda nikamfuata waziri mwenyewe Bwana Kimunya, nikamwambia nasikia unauza bandari. Anasema hiyo ndio story ambayo mimi sijui, naisikia kwa wabunge wenu wa Pwani. Kwanza utaona kuwa watu wanatumia siasa ya kusema bandari yauzwa, lakini bandari hakuna mipango ya serikali. Na ikiwa mipango inakuja, lazima itakuja kwa baraza la mawaziri. Hapo awali 2006 kulikuwa na mipango ya kuuza mashirika mengi ya kiserikali, lakini kuna consultancy ambazo zimewekwa za kuleta ripoti ya shirika gani iuzwe, vipi iuzwe na vipi itaweza kutekelezwa. Mojawapo ya shirika hapo baada ya sisi kufukuzwa kazini 2005 ya kuuzwa ilikuwa ni ya bandari ya Mombasa. Kabla ya kuuzwa lazima ripoti ije kwenye baraza la mawaziri. Mpaka sasa nataka kuhakikisha wananchi haijaletwa, na nimesikia mwisho wa mwezi huu ripoti hiyo italetwa mjini Mombasa. Kutaalikwa watu wote wa Mombasa ama watu wote wa pwani kuja kupeana maono yao juu ya bandari ya Mombasa. Hivi vitisho vya kusema bandari yauzwa, kila baada ya miaka miwili tutasikia bandari yauzwa. Wanaonunua mambo ya bandari, wanaofanya biashara bandarini si Balala wala watu wa Mvita. Watu wa Mvita wanatafuta kazi, makazi bandarini. Mimi nimewaambia ndio moja ambapo kitu ambao nimeona ni tumehainiwa juu ya ahadi ya kuwa bandari ya Mombasa itakuwa ni bandari huru, ni kwa sababu kulikuwa na mipango. Ikiwa ni bandari huru, basi makazi mengi yatapatikana. Lakini ikiwa ni kubadilisha bandari itoke kwa mikono ya serikali na kupeana mabepari waweze kuleta madawa ya kulevya, hiyo mbinu mimi sitaiunga mkono. Na ikiwa ni watu wa serikali wanaunga mkono ama wao wanapewa mabriefcase huko, tutawapiga vita kila pahali.
Twende katika ujumbe mfupi, anasema Honorable Balala, yeyupi afadhali baina ya Ruto na Raila? Mbona hujasikika kuhusu Waislamu kupelekwa Uganda? Kapelo Lungo anasema nikiwa naelekea uwanja wa ndege, safari ya kuelekea nyumbani Italia.
Mwingine hapa anauliza katika ujumbe mfupi, anasema mbona zile kazi unazopeana zote, anasema wawapa, anasema jamaa anasema jamaa mala mpwani ni Mwaboza tu kwa ajili ya kumuonyesha.
Joho Tululu huyu.
Naam, Tululu.
Haya, wacha nijibu hiyo ya kwanza. Kwa kweli kuna mambo mengi yanafanyika na sisi tunafuatilia na serikali. Kwa sababu ukiwa na serikali huwezi kupayuka payuka ovyo ovyo. Tuna uongozi ambao kazi yao kuzungumzia mchana mambo ambayo yataweza kuleta hisia ya wananchi, na usiku wakaenda wakafanya mambo yao ya kuwapinga wananchi. Viongozi hao mwawajua wenyewe na lazima muwe tahadhari na watu hao. Pili, mambo ya watu ambao wamepelekwa Uganda na mambo ya Kiislamu, mimi ndio mstari wa mbele kila mara, si mtu yoyote. Nimeileta, nimeizungumzia kwenye baraza la mawaziri. Tumekuwa na mkutano na wabunge wa Kiislamu. Sheikh Dor yupo kwenye mkutano huo, baina ya sisi na waziri wanaohusika na mambo ya usalama. Kuna mambo mengine tunayafanya sisi wenyewe, lakini tusiwe na hamasa ambazo tutajidanganya. Balala akizungumza ati mkweli. Hapana, lazima tujue mtu huyu tabia yake ni ipi. Si leo wazungumza kuwa bandari siuzwe na wewe ndio ufuatiliza uziwe wewe. Huo ndio unafiki ambao hatuutaki kwenye uongozi. Jambo la pili, umeniuliza swali Ahmed Bashir,
Naam, katika ujumbe mfupi anasema zile kazi labda.
zile kazi za maamala. Amina Ahmed ambaye nimempa kazi ya chair lady wa Kenyatta International Conference Center atoka wapi?
Notice.
Atoka hapa Mombasa. Amina Ahmed ni huyu msichana wetu ambaye alikuwa hapa Kenya Commercial Bank.
Naam.
Ni mtoto wa kikwetu. Ni chairman, si ati director, chairman wa KICC.
Mpwani. Wa KICC.
Muhammad Shaya ni chairman wa Kenya Tourism Development Corporation. Mwaboza, Catering Levy Trustees.
Hiyo ndo nalaumiwa pia.
Boniface Mganga ni chairman wa Utalii College.
Naam.
At least nimewapa kwa nguvu hizo zote, sikulazimisha.
Tena kwa nguvu hiyo ulilazimisha.
Nimetoa urai ikakubaliwa. Ikiwa ni Mwaboza ni wetu, ikiwa ni Jonas, ni Boniface Mganga ni wetu, ikiwa ni Amina Ahmed ni wetu, ikiwa ni Muhammad Shaya ni wetu.
Naam.
Ikiwa watu wana siasa nyingine watueleze.
Yaani baadhi tumezitaja.
Katika hizo saba, 4 ni watu wetu.
Naam.
Kwani mimi nitakuwa si Mkenya, siwezi kuwapa watu wengine pia nafasi hizo nyingine?
Yahitajika ndo uzalendo wenyewe.
Lazima tuangalie pia Kenya ni kubwa, si Kenya ni sisi, lakini watu wetu wameanza kutambulika.
Naam.
Hapo Kenya Tourism Board ilikuwa hakuna Mswahili hata mmoja. Kenya Tourism Board. Si kuwa ati mimi nawapa tu kipendeleo, la. Tumeadvertise, wako qualified, wameangaliwa. Na kwa sababu sheria na kuangalia, we want to see the face of Kenya.
Mchanganyiko.
Wanapata pia mchanganyiko na wanapata fursa ya Kenya Tourism Board. Si Kenya Tourism Board, wewe nenda KICC, nenda Bomas of Kenya, nenda kila pahali utaona.
Ina maana kiongozi usipolizungumzia watu wako hawatachukuliwa nafasi.
Na si kwa ni sheria mpya ya kiserikali. Sema sisi wakiwa kwenye uongozi, wewe ndio unaelewa zaidi kwa lini watatangaza.
Uwiano ule.
Siku hizi Kenya yetu mpya si masala ya influence ya kuwa waziri ataingiza watu, hapana. Lazima kwanza itangazwe hadharani, wapate fursa watu wako na watu wengine sawa sawa, na watu wako pia wawe qualified kama wengine. Ndio maana mimi nasema pia watu wetu wanaweza kazi, pia watu wetu wamekuwa qualified. Ni kuwa ikiwa wao wenyewe hawashughuliki kuzifuatilia zile nafasi, na saa nyingine hawajui kuwa imetangazwa.
Nafasi hawajapewa. Nafasi hawajapewa.
Twende katika ujumbe, anasema shule zako hazisaidii wanati, wanaofaidika ni hao hao. Abdallah Farsi, Waislamu wananyanyaswa, kisha hizo ulijenga zamani, sahihi umefanya nini? Talibu huyu ndivyo anavyouliza.
Na mwingine hapa anajaribu kuuliza katika ujumbe mfupi, anasema kwamba mbona mheshimiwa anasema miradi huifanya injury time, akimaanisha unaifanya sasa, sijui injury time ni karibia kwenye uchaguzi. Anasema injury time kuregesha. Anasema vipi upande wa matibabu umefanya nini? Anasema mbona samahani, Anasema kwamba wafuasi wako wa karibu
Hujawastawisha kimaisha. Su huyu, Su hizi zako ni kali sana.
So watu wangu wa karibu, si kazi yao wao, mimi ni walishe wao. Masala ya kuwa karibu na mimi ni kuangalia maslaha ya wananchi wote. Leo ikiwa kazi yangu kuleta mtu karibu na kumlisha yeye tu, iwe hiyo ni siasa ya tumbo, hatuitaki. Nimesema mimi mtu aiketi kwenye kamati ya CDF na akafikiri yeye atapata tenda kwa sababu kwenye kamati, atamtoa kwenye kamati hiyo. Kamati ya CDF lazima iangalie haki kwa kila mmoja, si wajilishe wao. Na alhamdulillah tuna kamati ambayo haina matani kama hiyo. Jambo la pili, mambo ya Alfarsi. Wewe nenda, wacha watu aitwa nani huyo alizungumza?
Su.
Talib.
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 Wacheni hii mambo ya kuja kwenye maredio na kwenda kujitangazia na hamjui. Wananchi nendeni kachunguzeni nyinyi wenyewe shule ya Alfarsi. Na ikiwa watoto wetu hawataki kuwa disciplined, hapo ndio makosa ambayo tunafuata. Ikiwa mwalimu amekosa, njoo niambie mwalimu amekosa. Lakini tukubali, tukitaka watoto wetu wafuzu, lazima tuwe na discipline, tuwe na nidhamu, tuwe na adabu na tuwe na juhudi ya kusoma. Wanawake watakosa ikiwa hawatii bidii na wao. Shule hizi tuwajengea wao. Na ikiwa wasema shule hizi ni za zamani, wewe njoo ujenge shule mpya. Ni rahisi kujenga. Tunajenga shule mbili, vikwazo vingapi? Nyinyi mashahidi yangu Marabud na Ahmed. Vikwazo vingapi vinatiliwa mpaka vimejengwa? Na hao hao watu wetu wanajiita Waislamu, hao hao mashabiki zao, nyinyi mashabiki zao ndio hao wanapinga miradi ya maendeleo.
Kuna ujumbe mmoja hapa ambaye ni muhimu sana tuweze kuchukua. Anasema kwamba salamu alaikum, bandari imeuzwa kwa asilimia karibu 75.
Wa alaikum salam.
Yaani anasema 3/4 ya bandari ishauzwa, iliyobaki ni container terminal pekee, na hiyo ndio wanataka kuchukua. Hussein kutoka Kaloleni. Maneno haya amejaribu kueleza, sijui Hussein ni nani pale bandarini, akijaribu kueleza kama hii. Hisia zako ukiwa katika serikali, ni kweli bandari imeuzwa kwa asilimia 75? Na inaweza uzwa vipi kwa asilimia 75?
Bandari haiwezi kuuzwa. Bandari ndio ya serikali. Kuna services zinakuwa privatized ama outsourcing. Hiyo ndio njia mpya. Outsourcing si kuwa imeuzwa, ni services ambayo ina huduma, ina mahuduma ambayo ziko ndani ya bandari, inatakikana iende ihudumie. Watu wetu wengi wanataka kuwa wafanye kazi bandarini. Ukiwaangalia sana, kwa nini wataka kufanya bandarini? Kwa sababu wakienda pale kazi yao ni kuingia, wasifanye kazi, wapokee mshahara. Nchi lazima ibadilike. Uchumi, hii ndio shamba letu. Shamba letu hili ikiwa hatulitunzi litazaa vipi? Ikiwa shamba letu sisi tunataka kuliua. Kwani viongozi waliokuja kuendesha bandari ya Mombasa miaka yote, Mkala, Mwangola, Mlewa, wote hao, Mturi, waliendesha bandari yetu. Mbona yafa yafa kila mwaka? Si mpwani mwenzetu? Madirectors walioko ndani ya bandari, zaidi ya nusu ya madirectors ni wa pwani. Ikiwa wao yauzwa, wao wawe wa kwanza kupinga. Kwa nini wangoje mheshimiwa ambaye hana haki, hana kisheria nguvu kusimamisha? Ni bodi yasimamisha, na ni waziri anayehusika, na aliyekuwa waziri anayehusika ni pia alikuwa ni mpwani. Sisi tuwe na hikma na busara. Si tukiletewa maneno twaeneza tu. Modern business model lazima iwe services, iwe outsourced. Outsource sio kuuzwa, ni kuleta watu wahudumu, wanaweza watapewa, wanapewa kwa muda fulani, hawawezi, contract inabadilishwa kwa mtu mwingine. Na wale watu wakija kuhudumu, wale pia wanaajiri watu, wataajiri watu wengine, wataajiri pia watu wetu. Watu wetu ni kwenda kusoma, kutia bidii kwenye masomo. Leo tupambane na wao hawa jamaa mala, kuangalia kuwa sisi twapingana na wao. Mbona wale watu walioingia Kenya Tourism Board walikuwa wana qualification ya kutosha? Na nimesema kuwa si kwa hatuna, tunayo. Lazima tutie bidii zaidi.
Na tutaendelea kupokea tena simu. Kumbuka tuko naye studioni Mheshimiwa Najib Balala, waziri wa utalii na ni mbunge wa jimbo la Mvita, ndani ya studio za Radio Salaam, tukiwa tunapokea tena simu. Hello Radio Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ahmad Bashir Omar Abud Abu Nabil.
Ahlan wa sahlan.
Swala langu bwana laja kwenye 2013.
Naam.
Sisi twapiga makelele kwa maredio, twajigamba kwamba sisi tutajitenga, lakini sioni kwamba tumejitayarisha kivyovyote kwamba sisi tutajitenga na Kenya. Sijui mheshimiwa hapo utatufaidi vipi? Maanake naona South Sudan walijitengeneza ili wajitenge ndo wakaweza kujitenga, lakini sisi katika kupiga makelele tunajitenga na hatujaweza hata kusimamisha kiongozi ambapo sote wa pwani tutakubaliana naye. Hapa ni Amo bwana, shukrani.
Asante sana Amo. Hello Radio Salaam.
Shukrani sana kutuletea mzee leo katika idhaa.
Ndio Evans.
Mimi nina pendekezo hapa, sisi wa pwani, huyu ni waziri mwenye kazi, ni waziri ambaye kwa hakika sisi wa pwani tumuunge mkono, na nyinyi wananchi wa Radio Salaam mmefanya kazi nzuri sana, maanake watu wengi walikuwa wanatamani kupata katika idhaa, na leo tunafurahi bwana waziri.
Naam.
Kuomba uendelee hivyo hivyo na utufanyie kazi, na inshallah Mungu akuwezeshe katika yale mambo.
Asante sana Evans.
Asante sana ndugu yetu kutoka maeneo ya Likoni Evans pale. Hello Radio Salaam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi nina kama maoni, mimi nilimpeleka bibi yangu hospitali ya Jidribu. Baada ya hapo ile nikamsubiri usiku kucha, nilikaa pale nje nikapigwa na upepo usiku kucha. Hakuna mahali ambapo ulimpeleka bibi yako aingie leba, alafu wewe kuna waiting room au mahali ambapo unaweza kujificha kufatisha mvua utasubiri. Hakuna mahali, yani ukae pale mlangoni usiku kucha, na huwezi kuondoka ukaenda zako nyumbani ukalala wakati bibi yako uko leba. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni huyu bwana Balala yuwasemaje juu ya Republican, naunga au vipi au vipi, ajaribu pia kutueleza. Alafu
Nadhani ni swali ni moja na umeliuliza tayari, tulikuwa tumeshaliongea kuhusu hilo. Hello Radio Salaam. Hapa ngavu zikamchenga mwenzetu. Radio Salaam, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Abu, karibu.
Sheikh Abodi. Swali yangu kwa mheshimiwa.
Ndio.
Sisi kama jamii ya Kiislamu hususan tuliwachagua nyinyi kama Waislamu wenzetu mtuwakilishe huko kulingana na masaibu sana yaliyokuwa kitukumba na madhara yaliyokumba Waislamu na Uislamu kwa jumla.
Naam.
Nafikiri yote wayafahamu.
Naam.
Lakini swali langu linakuja hapa. Kwa nini sasa tangu tuwachague viongozi wa Kiislamu wamedhalilishwa, wameshikwa na wengine mpaka wako ndani, hatujawahi kuwasikia nyinyi kama viongozi tuliowachagua kama viongozi wetu wa kidini mtuwakilishe kuhusu mashehe wetu wanaoshikwa na wanaodhalilishwa? Mmenyamaza kimya, na anaposhikwa mwanasiasa ambaye ni wa mlengo wenu huwa mnakuja juu, mnataharuki, mnahakikisha ametoka na haki zake zimefuatiliziwa. Kwa nini hamfuatilizii haki za mashehe wakidhalilishwa?
Asante sana Abu, tupate tena moja simu tutimize maswali matatu angalau. Halo Radio Salaam.
Halo.
Radio Salaam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bila star. Karibu sana.
Namuuliza mheshimiwa, barabara vipi ya Tanganyika hajaweka kabla mpaka leo?
Haya.
Asante. Huyu anaitwa Bila Star 2012 for Senate Guraya Ulaya Peremende Tamu.
Haya. Nataka nizungumze habari ya jambo ambalo linazungumzwa saa nyingine juu ya mambo ya kujitenga. Sifikirii kuwa suluhisho ni kujitenga. Wala mimi sitaunga mkono ikiwa ni mambo ya kujitenga, lakini nafikiri kuna mambo ya muhimu lazima yasikizwe na watu wa Republican na wananchi wa pwani. Mambo yao yameweza kukaliwa kwa miaka mingi. Nafikiri ni fursa tutafute mbinu ya kuangalia kuwa mambo ambayo tunaweza kuyatekeleza na kuyazungumza iwe ni mambo ya sawa. Tukijitenga wallahi si suluhisho. Na pia ndio tutafuta sasa vita, tupigwe vita vikubwa, kwa sababu tushapoteza kila kitu. Tunajitenga, tuna wapi silaha? Tuna wapi serikali ya kuishika, na wao wameshika kila kitu? Ndio hiyo, tukiwa tumeenda kwa njia hiyo tunaanza kupoteza zile ambazo mada ama hoja zinatakikana zisuluhishwe mara moja, na hapo tunaweza kuzungumzia zaidi. Evans, nakushukuru sana kwa maoni yako, na nataka kusema kuwa nafikiri la muhimu ni kushirikiana pamoja na kuangalia haki iko wapi na haki iungwe mkono. Abu, nataka niseme kuwa nimezungumzia hapo awali habari ya mambo ya ndugu zetu walioshikwa kule Uganda. Nafikiri nimekamilisha jambo hilo, na pia barabara ya Mwembe Tanganyika tumezungumzia.
Juu ya watu ambao wanapinga, wanajaribu kwenda kotini, walienda kotini tuliwashinda, wameenda kotini mara pili juu ya contractor kwa sababu walishindwa kuweka court injunction juu yangu mimi. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano na watu wa Tanganyika tutaikamilisha hiyo project karibuni.
Tupate tena simu moja mbili, tuende kwenye ujumbe mfupi. Halo Radio Salaam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mama Narjisi hapa.
Ahlan sana mamangu.
Mwanangu Najib Balala, hali yako?
Salama alhamdulillah.
Na mwanangu Marabudi na nyinyi msijemkalia wivu eh?
Alhamdulillah, tashukuru.
Shule kongwe. Haya, mimi langu nakuombea Mungu, Mungu atakupa kila la khairi inshallah.
Asante mamangu.
Na niko na wewe inshallah. Na sasa mimi neno langu moja ni hawa watoto wetu wa form 4 wangoja result.
Asante sana. Naam. Ndio.
Maana kuna wengine watakuwa wanaweza wampasi uzuri watakwenda nje, kuna wale wengine ambao wa lose.
Naam.
Utafanyia mpango gani mwanangu? Maanake hilo ni jukumu la mama zako hawa.
Juzi tulikuwa na inshallah.
Asante sana mama Narjisi. Naam.
Juzi tulikuwa na mkutano na tumeweza kuangalia njia gani tunaweza kutatua shida kama hiyo. Ndio maana tukaangalia na hivi karibuni tutakuwa na proposal maalum juu ya watoto ambao wameshindwa kumaliza, wamemaliza standard 8 na wameshindwa kuendelea, hiyo ni vocational training. Na pia baada ya form 4 ikiwa wana uwezo na wamepita wamekwenda vyuo vikuu hapa na vya nje ni sawa, lakini je, wale ambao hawakuweza tuwafanyie mambo gani? Inshallah hivi karibuni tutakuja hapa tutazindua mpango wetu ya mambo ya tertiary.
Twende kwenye ujumbe kupitia mtandao wa Facebook ambapo tunawasiliana na mada yetu ya siku kwenye ukuta wa Radio Salaam ama Radio Salaam Wall. Anasema Mamshi Jaradi kutoka kule Marekani, as a minister of tourism tunapata shida sana haswa sisi tulioko Amerika. Kwa nini hakuna direct flights from US to Mombasa au yani Kenya, yani from US to Kenya ama Kenya to US? Jambo hili ni la kufuatilia, maana nafikiri utalii kwa hapo utazidi kufunguka. Alafu ujumbe mwingine hapo anasema
Anasema mbona sisi tulioko Amerika badili ya kuandikwa, anasema kazi katika embassy zetu za Kenya huwa hatupati fursa hiyo, bali utasikia ni Mfilipino ndio wanaoandikwa kazi, au utaona watu wanaoletwa kutoka Kenya tena kwa kujuana. Je, hii si ni gharama? Mr. Honorable Sir anauliza.
Asante sana, asante sana.
Mamshi Jaradi akiwa nchini Marekani. Naona tumalizane na huyu Muamerika alafu ndio twende kwa wale ndugu zetu wengine.
Okay. Nataka niseme kuwa kwa kweli kuna hapo awali ilikuwa kila mmoja anayefanya kwenye ubalozi wanakuja toka Kenya, ambao tumepitisha hivi karibuni ni kuangalia kuwa tunajaribu kupunguza gharama na kuangalia kuwa local staff ambao walioko kule, na local staff si lazima awe Mkenya. Yeah, kwa hivyo local staff ndio hao Mafilipino wameweza kupata makazi hapa na pale, lakini pia hivi sasa tumesema kuwa tutafute pia Wakenya ambao wako hapo kwenye maeneo hiyo tuwajaribu kuwaajiri. Juzi nimetoka Hispania, wengi wa local staff, balozi wetu Bwana Sio ameweza kuajiri Wakenya ambao wanaishi hapo na wanaweza kupeana hizo huduma ambazo zinahitajika kwenye ubalozi. Pili ni kuwa kuna shida pia sana, mambo ya kuajiri ina lazima iwe coordinated hapa Kenya. Kwa hivyo watu wetu pia hawana subra kwa kusubiri, ndio maana hawawezi kutekeleza. Lakini inshallah mambo haya yanaanza kufanyika Kenya, dunia nzima, na tunaangalia kwa local staff wawe pia ni wa Kenya. Jambo la lingine ambalo Jaradi ameleta ni kwa nini hatuna ndege direct toka Amerika mpaka hapa Kenya ama Nairobi, Mombasa.
Hususan Mombasa,
Kwanza, jambo la kwanza, miaka miwili iliyopita nimejaribu juu chini kuleta ndege ya Delta Airlines ije Kenya, lakini Delta Airlines kwa sababu inafanya kazi na KLM na Kenya Airways, wakasema kuwa watakuja Nairobi. Wamekuja, wamefanya kila kitu, tumeunga mkono, tumewahudumia serikali, ubalozi, kila mmoja. Hata waziri wetu alikuwa Waziri Mwakwere juu ya mambo mawasiliano, alikuwa tayari yuko Atlanta kupanda ndege hiyo kuja hapa Kenya, lakini kwa sababu ni siasa, hata hizi mambo ya ndege ni siasa ya Kiamerika. Masaa mawili kabla ya ndege hiyo kuruka kuja Kenya, idara ya Pentagon ikatoa amri kuwa ndege hii isende kwa sababu ya hofu ya usalama. Na usalama huo si kwa sababu Kenya hatuna usalama, ni kwa sababu Kenya iko karibu sana na Somalia. Nafikiri hizi ni hofu za Kiamerika juu ya mambo ya usalama, na wametukatisha sisi riziki yetu ama watu kuteremka. Lakini hiyo ndio shida kubwa. Serikali ya Amerika ndio inapinga na haijaweza kutoa idhini ya shirika lolote kusafiri kuja hapa Kenya.
Tumalizane na waliotuma maswali kwenye mtandao wa Facebook. Anasema, if somebody has finished secondary school, how can she apply for scholarship with the CDF money? Minato la Crazy ndivyo anavyouliza.
Scholarship zinakuwa kwa idara ya elimu. Sisi tutajaribu, pesa zetu kama nilivyosema ni kidogo sana, tutajaribu vile tunavyoweza na tuweze kuwasaidia.
Tupokee kama simu mbili kabla ya kutamatisha kipindi. Hello Radio Salaam. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Wa alaykum salam.
Salha Mohamed Kisauni.
Naam, Salaha.
Jaribu sana.
Naam, zamani haya mihadharati ilianza huko sehemu za Majengo. Harakati ilipozidi huko wakakimbia wakaja huku Kisauni.
Naam.
Sasa huku harakati inaendelea, mihadharati nasikia yarudi Majengo.
Jengo, naam.
Kwa hivyo ni merry go round. Sasa namuomba mheshimiwa wetu aweze kutuongoza sisi katika kuipetition serikali kuleta FBI ifanye uchunguzi wa kisawa sawa.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tuko nyuma yake, organize sisi kina mama huku, nina hakika mama wote ambao mwatusikia hapo tuko tayari mkituitisha tuchukue personally juu ya vifua vyetu, tuzunguke na makaratasi tukikusanya masignature, tukukabidhi wewe mwenzetu, ndugu yetu, utupelekee mbele, maana hili janga naona njia ya kulipiga ni hiyo hapo juu, huku chini twazunguka hivi kirba goji goji kirba chembelecho huyo shehe wetu.
Naam. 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 Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Salaha, asante sana. Nataka niseme kuwa mambo ya mihadarati haiwezi kuingia ndani ya nchi ikiwa hawana wakubwa. Tusidanganyane. Na wakubwa ni kina sisi na hao wengine wa juu. Na bandari wanaofanya biashara hapa wanaipitisha hapa hapa bandarini. Kwa hivyo hizi hati taarifa zimesema kuwa mambo ya kufanya uchunguzi. Wewe leo nenda mtaani kaulize, fanya uchunguzi kwa watoto wadogo watakwambia. Nenda kwenye watu wanaotumia mihadarati watakwambia.
Husika ni kina nani?
Serikali ati yasema haina thibitisho. Kweli haina thibitisho, lakini kwa sababu hawataki kutafuta thibitisho. Ikiwa si Ahmed Bashir atakuwa ni Balala au atakuwa ni Omar Aboud. Ni sisi kwa sisi tumo na twajua kitu gani kinachoendelea. Lakini hii ni mbinu kama ulivyosema ya kugereshana, merry go round. Sisi ikiwa ni Majengo, ikiwa ni Magodoroni Kisauni, mimi nitapinga mihadarati kokote. Watu wa Kisauni ni watu wangu pia. Hata ikiwa imetokea Nyeri, watu wa Nyeri pia ni watu wangu. Watu wa Majengo ni watu wangu. Sisemi kuwa mimi nitaanza kufanya kusafisha Majengo na kuhamisha Kisauni, la, itakuwa mimi si kiongozi wa haki. Nataka nisafishe Kenya nzima kwa mambo ya mihadarati, kwa sababu inatuharibia vijana wetu na mustakbali wetu utazoroteka ikiwa hatutatatui mambo ya mihadarati.
Simu ya mwisho kabisa. Hello Radio Salaam. Hello.
Angavu zimepiga chenga hapa.
Hello Radio Salaam.
Halo.
Naam, haraka haraka swali lako wa mwisho. Naam, wa alaikum salam.
Halo.
Naam, nani huyu?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, nani?
Nataka mheshimiwa atueleze kilio cha watu wa Makande.
Hello.
Haya, simu hiyo imepotea, tutafute nyingine. Halo Radio Salam.
Hello Radio Salam.
Lakini naweza kujibu bado hilo kitu.
Hello.
Wa alaikum salam.
Umu Fahad Kibokoni.
Naam.
Umu Fahad, karibu.
Mimi alikuwa nataka kumuuliza mheshimiwa.
Naam.
Ni kweli matamshi acha alitoa matamshi kuhusu sheria za vileo kusema kupunguza utalii.
Ishajibiwa hilo mama. Tushauliza swali.
Nadhani fursa zinapotea.
Twende kwenye swali. Maana ndio hiyo, ni makini kusikiliza kipindi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua lipi limeulizwa lipi halijaulizwa.
Okay.
Twende kwenye ile.
Mfano nataka nikwambie wazi wazi kwa sababu wanatia sumu kwenye kina mama.
Naam.
Kwa Balala ameunga mkono ama anapinga mambo sheria mpya ya ulevi. Hiyo ndio fitna ambao watu wetu wanaleta, na hizi radio za zahma ambazo zinaleta fitna hizo. Nataka niseme kuwa mimi ni Muislamu, mimi ni kiongozi, na athari ambao ya ulevi na madawa ya kulevya mimi nitapinga kokote. Na ikiwa kuna yote ambaye anaweza kuleta kauli yangu aichezeshe kwenye radio na kusema Balala amefanya. Jambo la muhimu ni mambo la Makande. Makande ni nyumba za manispaa, zilijengwa na manispaa.
Lakini kwa sababu manispaa inadaiwa na Kenya National Housing Corporation, manispaa ikaanza kupeana hizo nyumba kwa National Housing Corporation. Kwa hivyo, na nyumba hizo hazikujengwa na National Housing Corporation, imejengwa na manispaa. Kwa sababu wanadaiwa, wakapeana. Sasa wakapeana, serikali ama National Housing Corporation akasema okay, hawa wenye majumba lazima sasa tuwe na mkataba mpya, tujenge, tuuze, mambo kama hayo. Na nidhamu hiyo imefanya. Mara moja kamati hiyo ambao ya Mwashumbe na Said Amur na wote hao tuliwapeleka mpaka wakutana na waziri, na mimi niliwapeleka. Tukazungumza juu ya baadhi ya mambo. Waziri akawahakikishia kuwa hakuna kitu kitafanyika bila wao washirikishwe. Nafikiri hofu yao watu wa Makande ni kuwa wakati unayoyoma na hawajapata mwelekeo rasmi, lakini kauli ya waziri tayari imetoka. Na mimi juzi nimewapigia simu watu wa Makande na nimezungumza na chifu na wao, nikawaambia kuwa waziri mwenyewe amenipigia, ambaye ni Soita Shitanda, akanielezea kuwa mambo yamebadilika sasa. National Housing Corporation is not interested anymore to take Makande Flats. Kwa hivyo Makande Flats hiyo kuna mazungumzo yanaendelea, yakikamilika tutajulishwa rasmi msimamo wa National Housing Corporation na local government ni kitu gani. Mpaka huo msimamo tupatiwe, hatuwezi kwenda mbele ama kukua. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Makande, usiwe na wasiwasi sana. Na ikiwa kila mmoja atakwenda na najua viongozi wa watu Makande sasa wana imani kuwa wapate taarifa wazi wazi, lakini kuna mafatani wengi pale pale. Shida yetu sisi watu wa Pwani na watu Mombasa, twapenda kuleta fitna baina yetu, hatujui maslahi yetu ipo wapi. Ndio atakaye kusimama iwategwa, hategwi na mtu wa kando, iwategwa na mtu wetu wenyewe. Hizo ndio fitna lazima zikome.
Mwisho kabisa kumalizia, mheshimiwa, kwa maneno ya nusu dakika hivi na tutamatishe kipindi chetu.
Nafikiri nitaka kuwashukuru Omar Abud na Ahmed Bashir kwa fursa hii nyingine, lakini msichelewe sana kuniita. Mimi niko tayari saa yoyote mkiniita. La muhimu ni kuwa watu wetu, wananchi wetu wasikubali kuhadaiwa kwa uongo na fabricated information. La muhimu ni kuwa tuangalie njia gani tunajua nani kiongozi na nani anakuwa ni mtepeli wa fitina na porojo na uongo na matusi ambazo wanazieneza mitaani. Asanteni sana, lakini inshallah tuko pamoja na mimi ni mtumishi wenu Najib Balala.
Naam, tunashukuru sana sauti yake Mheshimiwa Najib Balala, waziri wa utalii na vile vile ni mbunge wa jimbo la Mvita. Matarajio ni kwamba hivi karibuni katika miezi hii ambayo inaikuja tutakuja kuzungumzia serikali zilizogatuliwa katika 90.7.